Kuna kijana mmoja nimeona ameongea hapo na ni Eric Omondi. Eric Omondi, sijui kama ulijua nani alikuwa anaongea ndani yako, but the way you acted that, nilikuwa mimi sikupendi, nilikuwa sikupendi Eric Omondi, lakini vile umeongea, mimi ni mzee, ni vile umeongea, nimesikia ni roho ya Mungu imekutumia kufikia waimbaji. Eric Omondi, kama ungetubu Eric Omondi uokoke, you are very strong preacher. Eric Omondi, ukimpata umwambie hivi, Eric, Pastor Ng'ang'a amesema kuna huduma yako kubwa, ukiwacha sarakasi hizo. Hivyo nimekuona ukiongea hapo, I have never seen you. Hivyo nimeona ukiongea, huyo ni nabii alikuwa anaongea ndani yako, huyo sio yule Eric mimi najua. No, no, no. Mimi sikuwa nakupenda, lakini vile nimesikia umeongea hapo, umekemea wale waimbaji wengine, mi nimesikia ni Mungu anaongea. But I thank God, yale yote umepitia, mimi nilipitia. Kila mtu ana utoto yake, kila hata nimeanguka, nilianguka nikiwa nimehubiri nikaaguka. I can understand hata kama ulifanya nini, I can understand. But hiyo nimeona umeongea ukaambia waimbaji hawa vile wanakosesha Mungu, ukawakemea, mimi nimependa the way Eric Omondi umeongea kuhusu waimbaji, sababu wale watu wamefanya hii kanisa imekuwa na zinaa nyingi, as you said, ni top musician, top musician. Wakishaingia tu kwa top list, kanisa inaisha, uimbaji ya Mungu inaisha, wanaimba mpaka nyimbo za kawaida. Unajua uimbaji, niletee mpiga kinanda, inasema waimbaji walikuwa wamejitakasa na makuhani, walipomaliza kuimba tu uwepo wa Mungu ukashuka. I wish Eric Omondi unaweza kunisikia mahali ulipo, uko na huduma kama hii yangu kubwa kubwa. Mimi ndio nimeombea Ndura wa Waruinge, Ndura wa Waruinge, mimi ndio nimeombea nikambatiza, akatoka kwa Mungiki akaja Ndura wa Waruinge. Kama unaweza ukasikia, because the devil has stolen you, amekuiba shetani akakupeleka kwa hizo actor hizo ndio atoe huduma yako. But I can tell you, you have a very big ministry in Christianity. The way you defend that, that was not a human. Huyo hakuwa mwanadamu, hata labda wewe mwenyewe hukujua, lakini Yesu anatumia mpaka punda. Thank you very much for that.